Faidika na Mawaidha Online TV.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafi khalqihi sayyidina Muhammad sallallahu wa sallam alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Baada ya kuyamaliza maneno ya Al-Muhaqqiq Al-Khalili, Samahatu Sheikh Ahmad bin Hamad Al-Khalili aliendelea kwa kusema wa biljumlati fa inna alqailina biadami taalluqi ilmi Allahi ta'ala bilma'dumi alladhi la yakunu au bilmustahili minhu. Kiujumla ni kwamba wale ambao wanasema kwamba elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala haina mafungamano na kitu kisichokuwepo ambacho hakikupangiwa kuwa na Allah subhanahu wa ta'ala, au kile ambacho hakiwezekani kabisa kabisa, yastaniduna fima qaluhu ila kauni almadum la haqiqata lahu. Katika mapito yao haya waliopita, wanategemea kwamba kisichokuwepo ni kitu ambacho hakijulikani uhakika wake. Wama la haqiqata lahu la ya'du tasawwuruhu an yakuna wahman fi dhihni man takhayyalahu, na kitu ambacho hakina uhakika, hakijulikani, kukifikiria kitu hichi ambacho hakijulikani inakuwa ni fikra tu ambayo si fikra ya uhakika. Ni kama mtu anaota, ana ndoto tu katika kichwa chake ya kitu fulani ambacho hakina uhakika wowote. Wa huwa mimma la yajuzu fi haqqihi ta'ala, na hizi ndoto katika haki ya Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo ambalo halijuzu, ni jambo ambalo halifai. Wa amma alqailun bitaalluqi ilmi Allahi ta'ala bilkaini min wajibin wa mumkinin wa ghairi alkaini min mumkinin wa mustahil. Ama wale ambao wanasema elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala ina mafungamano na jambo lenye kuwa ambalo kuwa kwake inawezekana au kuwa kwake ni wajibu, vile vile elimu yake ina mafungamano na jambo lisilokuwa ambalo inawezekana likawa, lakini Allah subhanahu wa ta'ala amelipangia lisiwe, au ni katika mambo ambayo ni mustahili kuwa, haiwezekani kabisa kabisa. Istanadu fima qaluhu ila anna fil kitabi al-aziz min al-anba'i amma la yakun wama yatarattabu alayhi min al-athari an law kan ma yakfi dalilan li an yakuna hujjatan liman istanada ilayhi. Wao wametegemea kwamba ndani ya Qur'ani kuna habari zilizokuja kuelezewa ndani ya Qur'ani za mambo ambayo hayawi, lakini zimeelezwa mpaka athari zake. Kama haya mambo yangekuwa hivi na hivi na hivi, jambo ambalo kutokana na kuelezwa haya mambo ambayo hayawi, na kama yangekuwa hivi, ni jambo ambalo linatosha kuwa ni hoja kwa wale ambao wanasema Allah subhanahu wa ta'ala anajua mpaka yasiyokuwa, inatosha kuwa hoja yao ya kuitegemea. Kisha akasema baada ya maneno, bihadha tudriku anna as-sawaba fi hadhihi al-mas'ala qawlu man qala bi anna ilmahu ta'ala muhitun bima kan.
Min wajibin wa mumkinin wama lam yakun wala yakunu mimma huwa mumkinun fi dhatihi au mustahil. Kwa hivyo kutokana na maelezo haya unafahamu kwamba rai iliyokuwa ya sawa katika rai hizi ni ile rai ya wale waliosema kwamba elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala ina mafungamano na kila kitu kinachokuwa na ambacho hakiwi na ambacho inawezekana kuwa lakini hakikupangiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuwa. Wa hasbuka ma fi kitabillahi ta'ala min dalaila dhahira qawiyatin ala sihhati dhalik, na inatosha kurejea katika Qur'ani kuweza kuona dalili za dhahir na zenye nguvu kabisa ambazo zinazungumzia usahihi wa kauli hii ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anajua kila kitu. Katilka aljumali almusaddarati bilaw alimtina'iyya, kama zile sentensi zilizokuja ndani ya Qur'ani ambazo zimeanziwa kwa lau, herufi ambayo ni ya kuzuia moja kwa moja kwamba hili jambo haliwezekani. Wa mimma dakhalat alayhi ma yastahilu qat'a, na katika sehemu ambayo lau imeingia kuna mambo ambayo haiwezekani kabisa kabisa kutokea. Ka kaulihi ta'ala law kana fihi ma alihatun illa Allahu lafasadata, kama kauli ya Allah aliposema lau kama mbinguni na ardhini kungekuwa na Mungu asiyekuwa Allah ingeharibika mbingu na ardhi. Wa qawlihi law aradna an nattakhidha lahwan latakhadhnahu min ladunna in kunna fa'ilin, na pale aliposema lau kama tungetaka kufanya mchezo au tungetaka kufanya mtoto basi tungefanya katika upande wetu, lau kama tungekuwa ni wafanyaji. Na kauli yake lau arada Allahu an yattakhidha walada lastafa mimma yakhluqu ma yasha, lau kama angetaka Allah kujifanyia mtoto angechagua anayetaka katika alivyoviumba. Fa innahu min alwadihi badahatan istihalatu wujudi ilahin ghairi llah, ni mustahil, haiwezekani kwa akili ndogo kabisa wala si akili kubwa kwamba katika mbingu na ardhi kuwe kuna Mungu mwingine asiyekuwa Allah, au ittikhadhuhu waladan au lahwa, au Allah subhanahu wa ta'ala kujifanyia mtoto au kujifanyia mchezo. Waqad akhbara Allahu ta'ala ma yatarattabu ala dhalika kullihi an law kan, na Allah subhanahu wa ta'ala ametupa habari ya yote ambayo yangetokea lau kama mambo haya aliyosema hayawi yangekuwa. Afayuqalu ba'da hadha kullihi bi anna ilmahu ta'ala la yataallaqu bilmustahil. Shekhe anasema hivi kweli tuseme baada ya aya hizi zote zilizokuja kutuwekea wazi wazi suala la kujua kwamba elimu ya Allah inafungamana na mambo ya mustahil, hivi tuseme kweli elimu yake haifungamani na mambo haya? Insha Allah leo tuishie hapa, tutakuja kuendelea katika somo jingine kuangalia maneno ya samahatu Sheikh Ahmad bin Hamad al-Khalili katika suala hili. Wa sallallahu ala khairi khalqihi Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.